Yes, hapa ndio maeneo ambapo msiba upo wa mke wa Babu Tale, na kama unavyoona huyo ndio Babu Tale na wengine ambao inaonekana ni kama wanaenda kupokea mwili. Vitu vingine ambavyo vinaendelea hapa msibani. So kuna mambo mengi zaidi ambayo utaendelea kuyapata hapa kutokana na kile ambacho sisi tunakifuatilia. Yes, kama nilivyokuambia kwamba mastaa mbalimbali wameendelea kufika hapa kwenye msiba huu wa mke wa Babu Tale. Juma Lokole. Juma Lokole. Tutafanya au sio? Poa. Kama unavyoona Zamaradi naye pia yupo. Mastaa mbalimbali wameendelea kujitokeza, ratiba na vitu kama hivyo. Kila mmoja amekuwa akiongea la kwake kuhusiana na msiba huu. Mke wa Babu Tale Zamaradi, tunataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Juma Lokole, tunaweza tukaongea kidogo kuhusiana na msiba pia. Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Labda taarifa kwa upande wako ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa nilipewa na uongozi wangu kwenye magrupu, waliandika kwamba Romy Jones alikuja akaandika kwamba kwa sasa hivi, jamani, ndugu zangu, tuwe wavumilivu, mke wa Bostare hatunaye tena duniani. Yeah, asubuhi ya leo.
Labda kwa ukaribu ambao wewe uko nao, familia nzima ya Wasafi, ulikuwa unapata nafasi ya kuzungumza naye kabla ya kifo chake?
Dashami ni tuseme ni anti yangu, ni dada yangu, nilikuwa namuita dada kwa sababu kwa tunataniana sana, ni mtu wangu wa karibu, mshauri wangu, yani ni mtu ambaye alikuwa nikiwa nikiteleza hasiti kuniambia, Juma ulichoposti hapana, Juma unatakiwa sasa ubezi hivi. Wewe si unapenda umbea? Mdogo wangu si unapenda umbea? Basi mama na umbea. Umbea utakutoa.
Picha gani unaikumbuka kutoka kwake?
Da, vitu vingi sana. Yaani siwezi kumaliza, vitu vingi sana sana. Alikuwa ni mtani wangu vibaya mno. Yaani haipiti sekunde mimi na yeye hatujataniana. Ni mtu mmoja mpole, mkarimu, mpenda watu, alafu anapenda maendeleo. Yaani anapenda wewe ufanikiwe.
Tuliona taarifa kwamba alikaa kwa kipindi kidogo ICU, labda kabla hajaumwa na vitu kama hivyo. Ulipata nafasi wa kuongea naye mara ya mwisho kabisa, labda ulizungumza naye nini?
Sijabahatika, lakini tulikuwa tuna chat tu, kuonana naye sijaonana naye, nilikuwa tuna chat naye. Mwisho ilikuwa kama mwezi mmoja nyuma, nilikuwa na chat naye, namuona tu akija na Bostale hivi hivyo hivyo, lakini nikopo busy na yeye yuko busy na mambo yake.
Baada ya kupata hizi taarifa, umepata nafasi ya kuzungumza labda na Babu Tale chochote?
We kwa hali ile ya Babu Tale naongea naye nini? Unajua msiba sisi wote tumekuja tu kumfariji, lakini yeye ndo ana msiba mzito sana. Unajua jukumu alilokuwa nalo sasa hivi. Jamani nyie acheni. Yaani acheni kabisa. Si nashindwa hata kuongea. Tale ana msiba. Tale yupo katika wakati mgumu. Kiatu chake hata therusi hakinitoshi.
Kuna watu hawafahamu marehemu ameacha watoto wangapi, kwa wewe ambaye ulikuwa karibu labda.
Watoto wanne. Yeah.
Sasa hivi labda wapo nyumbani hapo?
Wapo. Yeah, wapo.
Safi. Tumefurahi kuzungumza na wewe, lakini pia chochote cha kushare na watu, kwa sababu kila nikipita kwenye Instagram page naona watu wanamwandika kwa mazuri, labda kwa watu ambao bado wana pumzi, wana nguvu kwenye magomvi na mambo mengine kama hayo, chochote cha kusema?
Hili ni funzo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi wote ambao tuna viherehere na sisi wote ambao tunajifanya wajuaji wa mambo ya watu. Ni funzo tosha sana kwamba amemchukua Shami leo kiumbe chake. Umeona watu wanamwandika kwa mema, basi ule ni mfano ambao unatakiwa hata sisi kesho tunapofumba macho watu watuandike, watukumbuke kwa yale mema, sio watukumbuke kwa mabaya. Sio mtu aseme tena afadhali kaondoka tupumzike. Umenielewa vizuri? Dunia tunapita, dunia isituadae. Umenielewa vizuri? Yaani Mungu anatuonyesha kwamba bado yupo na anaweza kufanya lolote kwa wakati wowote kwa muda wowote anaotaka yeye. Yaani tusipitilize, tusijisahau kuhadhikiana binadamu.
Safi, mimi sina mengi ya kuongea, lakini pole sana.
Asante.
Yes, kama unavyoona utaratibu unaendelea kuhusiana na msiba huu wa mke wa Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, na sisi tuko maeneo kabisa ya nyumbani kwake, msafara, magari na vitu vingine kama hivyo ambavyo viko hapa nyumbani, na kama umefanikiwa kuona hapa ndipo ambapo anaishi Meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale, na hii gari ndio ambayo inaondoka, ambayo yupo Babu Tale. So ni kama wanaenda kuchukua mwili wa marehemu. So mambo mengi ambayo unatamani kuyafahamu, endelea kubaki na sisi hapa, lakini kwa ufupi zaidi hali ambavyo inaendelea ndio kama unavyoona, mastaa mbalimbali wameweza kujitokeza kufika ili kuendelea kupata taarifa zaidi za msiba huu wa mke wa Babu Tale. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuletea update zote ambazo zinatokea hapa nyumbani, na kama nilivyokuambia, haya ndio mazingira ambayo anaishi meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Babu Tale, na huu ndio mjengo ambao ni wazi shahiri kabisa. Inaonekana hatuwezi kufahamu sana, lakini ni kama apartment hivi, na hapa ndipo ambapo anaishi, na kila kitu ambacho kinaendelea utakipata hapa. Taarifa zote utazipata hapa, majirani na wengine ambao wanaendelea kufika hapa kwenye msiba huu. Meneja wa Diamond Platnumz, mke wa meneja wa Diamond Platnumz, kila mtu ana ala kwake la kusema, na kama nilivyokuambia, hii ndio tunaweza tukasema hii ndio mitaa ambayo anapatikana meneja wa Diamond Platnumz. So tunasogea ndani ili kuweza kuona mambo ambayo yanaendelea. Usikate, tunaendelea kupata zile update zote ambazo sisi tunakuletea hapa hapa Bongo Touch. So kama unavyoona ndio tunaingia ndani, na haya ndio mazingira ya ndani ya nyumba ya Babu Tale. Vitu vyote ambavyo vinapatikana hapa unaweza ukaviona, hali ambavyo inaendelea unaweza ukaona, watu ambao wamejitokeza pia unawaona pia. Yeah, kila mtu. Lilomi ambaye ni mtangazaji kutoka Wasafi TV pia na yeye amefika. So kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Sisi pia tunaendelea kukupa update, tunaona mambo ambayo yapo, lakini pia kama unavyoona mbele ni Esma Platnumz, wasogelee Esma Platnumz na Queen Darleen. Hawa ni dada za Diamond Platnumz na wenyewe wanatoka sasa hivi, ndio wamefika kwenye msiba huu wa mke wa Babu Tale. Mambo kama unavyoona, kila mmoja amekuwa akiguswa na hiki ambacho. Na hapa tuko nyumbani na mastaa mbalimbali ambao wameendelea kufika hapa, ndio hawa ambao wanaonekana, na huyu ni Romy Jons ambaye ni tusema mdogo wake na Diamond Platnumz, kakake wherever, naye amefika hapa kwenye msiba huu wa amekataa interview, so mambo mengine anaweza akaendelea. So tuko hapa kukupa update zote hiyo. Yes, kama unavyoona utaratibu unaendelea kuhusiana na msiba huu wa mke wa Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, na sisi tuko maeneo kabisa ya nyumbani kwake, msafara, magari na vitu vingine kama hivyo ambavyo viko hapa nyumbani, na kama umefanikiwa kuona hapa ndipo ambapo anaishi manager wa Diamond Platnumz.